Sisi Wajaluo na Waluhya na Kisii tunakufanga na pressure na nini na hii mambo ya stress. Sasa ile Raila Odinga amerigiwa kura, ndio utapata Wajaluo wamekufa kama 1,000 na stress. Utapata Wakisii wamekufa kama 200, 100 na stress ama 50 na stress. Utapata Wakamba na wengine pia wamekufa na stress kwa sababu ya hiyo. Lakini Raila Odinga akifurahi, hauwezi pata Mjaluo ama Mkisii ama Mluhya anakufa na stress. Stress ya nini? Wale wanakufa na stress wengi ni Wakikuyu, kwa sababu anafikiri nyumba yake Ruto anataka kubomoa ajenge housing levy. Wanabunge ria, wanabunge TV. Sasa hao ndio wanakufa na stress kwa sababu hii ukipiga hii mabati utasikia ni ya Mama Kamau. Ukipata hii building utapata ni ya Njoro. Sasa wakisikia Ruto akitangaza ya kwamba lazima watu wapewe nyumba bure, utapata Mkikuyu amekufa pale alilalea kama tumbo ni mnono, lakini wazee huyu mtu mnono amekufa mapema aje? Kwa sababu stress ya zile vitu Ruto anafanya nini? Anawafanyia. Sisi kile natuua ni sasa ile Odinga amerigiwa election. Hapo ndio watu wanakufanga wengi nini wetu. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba President William Ruto, please, hatukubembelezi. Hatukubembelezi kabisa. Ulishika Biblia kuprotect wananchi wako. Ulishika Biblia ukisema ya kwamba utaprovide job ambayo ilishinda Uhuru Kenyatta kuprovidea vijana wetu. Ulisema ya kwamba utaprovide kazi kwa vijana. Ulisema uta make sure umeinua wale wamama wa kuuza mboga, chang'aa, busaa, muratina. Watu wa bodaboda utawekea mafueli kwa chini. Leo wana bodaboda wengi, pikipiki wananyang'anywa. Accidents za pikipiki mingi zinafanyika si kwa sababu watu wanataka kuanguka na pikipiki. Mtu anafikiria ya kwamba loan anadaiwa. Kwa ile hali anafikiria anastuka ameshaanguka na amekufa. Ni kweli si kweli? Anafikiria ya kwamba hii loan anafaa lipe jioni na pande hii rent hajalipa. Bibi yake anampigia simu, toka nimeisha. Anastuka ameingia chini ya lori. My friend William Ruto, enough is enough. Na mimi nataka niwaambie, Ruto usipochunga, hata baba Raila Odinga akue deputy Pope John wa pili huko Rome, na ufanye hizo jinga mnafanya na hao watu wenyu, my friend, wewe unaweza toka kuliko Moi 2027.
Yes.
Ni ukweli si kweli? Wakenya watakupata piga kura yenye utashindwa kurig. Wacha sasa hivi mnanyata nyata, mnasema eti yo, eti huko sasa wewe uko ndani ya deep state, eti kama ulipiga Raila na Uhuru kama eti ulikuwa nje. Nataka nikuambie wewe ulisema na mdomo yako ya kwamba Raila Odinga na kina Mwai Kibaki wakikushinda mlikaa na Uhuru pale Harambee House. Ulistuka Moi ametoka kwa huko pande ile nyingine na akawaambia msome speech ya kukubali mmeshindwa. Ruto usikuwe ajabu upee Kipchumba Murkomen na Sudi wasome speech ya kusema umepelekwa nyumbani 2027.
Kabisa baba.
Ni kweli si kweli?
Kweli baba.
Raila Odinga ni kama baharini ile kubwa. Sasa ile amenyamaza afanyi bobo bobo bobo. Ndiye anakuanga deep zaidi na sasa ndiye anafikiria zaidi. Raila unaweza jua move yake akipiga akizunguka. Lakini sasa ile ametulia. Unajua Raila Odinga ni engineer na tena ni mjela. Mtu yote ako jela ni mkora sana. Ni mkora sana. Unaona? So Ruto ukirelax, tutaki kusaidia Wakenya. Sasa hii watu wengi wanaumia. Mimi natembea kwa hizi mavijiji. Sasa mimi natembea kwa hizi mavijiji, naenda Dandora, Kayole, Mathare, Huruma. Vijana wengi wanakunywa zaidi si kwa sababu wanapenda. Wanakunywa ili wasahau ya kwamba wanafaa wakuwe na familia. Wanakunywa ili wasahau wanafaa walipe rent. Unajua mtu kama ni mchafu unapata amelala hapa nje, huwezi mlazimisha, unaona huyu mtu ni wazi. Kumbe si wazimu, amejificha kwa pombe ndio haribu jina ya pombe, eti pombe ndio imemharibu. Kumbe amejificha responsibility ambayo Ruto ndiye ametuletea hiyo shida. Unaona? Serikali ya Ruto ni serikali ya watu tano kukuwa billionaires. Sasa ile watu wengi wanakosa kukua, wanakosa kupata chakula ya kukula ya siku moja. Mimi nataka kuambia Wakenya, shida Ruto ametoweka nayo sio shida wa Kikuyu,